Ni mama chap chap hapo.
Mheshimiwa, tunakushukuru kwa kuja Arusha na kuja kutusaidia.
Twende kwenye jambo moja kwa moja.
Sawa. Mheshimiwa, madalali wa Magwembe walinivamia kwenye nyumba ya kwangu wakidai kwamba wametumwa kuja kuvunja. Walivyokuja mwezi wa 6, walivyotaka kuja kuvunja, nikakimbilia polisi. Nilivyokimbilia polisi kushtaki, walivyoitwa yule dalali Magwembe akakataa, akasema hahusiki na huyo mama ambaye alikuwa anamuuzia. Wakatoka baada ya muda wa miezi 6, wakaja mwezi 2000, mwezi wa 10 tarehe 21 2022, wakaja wakavunja nyumba yangu, ambapo wamekuja na vibali vya Nutmeg wakisema kwamba wanakuja kudai wametumwa.
Walifanya mwaka gani?
Mwaka 2022.
Sasa hivi wamefanya nini?
Sasa hivi mheshimiwa, ninaomba unisaidie kwa sababu nimeshateseka na hii kesi, nimeshaenda mpaka IGP ndo alipiga simu watu wakamatwe. Baada ya hapo leo toka jana ninataka kutoa ushahidi. Mimi nimekata loss report tarehe 23 2022. Baada ya hapo leo naambiwa eti maandishi yameandikwa tarehe 14.
Amekwambia nani?
Mwanasheria wa serikali kwamba mimi
Yupi nani jina? Twende mama, nani? Evaline.
Evaline wakili wa serikali.
Wapi upo wakati uko mahakamani au uko wapi?
Ofisini kwao, na niko mahakamani jana. Mimi jana nilikataa kutoa ushahidi kwa sababu loss report yangu mheshimiwa inasoma 2023. Maelezo yameandikwa eti 2011 tarehe 14.
Maana imebadilisha tarehe.
Ndio, na wakati naandika maandishi nimeandika tarehe 25 2022 ndio wamefanya hilo tukio. Mimi sio kichaa mheshimiwa kwenda kukata loss report. Nashangaa eti loss report ndio ushahidi wangu. Wananiambia nitoe ushahidi. Sasa hivi imeshindikana kwa sababu wale wa sehemu nyingine ambao ni hao madalali wana wakili wao wanasema wamepewa kwamba wamepewa hiyo maelezo. Mimi jana nimeenda kwa RCO msaidizi Amani, nikamweleza, akaniambia muite Filipo mpelelezi ambaye ndo anaweza akaenda pale kwa wakili.
Aya, Filipo yuko wapi?
Sijui mheshimiwa, alirudi asubuhi.
Eti nani yuko wapi? Jamani askari, mnamfahamu Filipo? Filipo unamfahamu? Na alikwambia ende kwa Filipo ni nani?
RCO msaidizi Amani hapa Central.
Amani anafahamika? Wewe kwambia lini Amani?
Ameniambia jana mheshimiwa. Na wakati
Jana umekutana naye wapi wakati OCD anasema karibia mwezi hayupo?
Central.
Eh?
RCO msaidizi anaitwa Amani, nimemkuta pale Central kule mkoani ndo nilikoenda, na akanituma akaniambia nikamtafute Filipo, akaongea na Filipo kwenye simu. Walivyoongea nikaenda leo pale. Walivyoenda nataka kumuona Chavula, wakanikataza.
Haya, fanya hivi, kesho nitakuwa na PC pale ofisini, njoo.
Sawa mheshimiwa. Na pamoja na hayo mheshimiwa, wakati nahangaika kukamata.
Sikiliza mama basi.
Sawa.
Simekwambia kesho uje.
Sawa.
Haya, kuna bango nimeona hapa.
Na mimi mheshimiwa.
Ngoja utafikiwa tu mama. Tunagawa kote kote.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.